Mrembo kutoka nchini Kenya, hapa namzungumzia Tanasha Donna. Siku ya juzi aliachia ngoma inayokwenda kwa jina la LAVIE ambayo ndani yake yupo Mbosso Khan, kijana kutoka Tanzania. Sasa issue ni kwamba tunaona vitu vingi sana vikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, watu wakidisi ngoma ambayo amefanya, wengine wakisifia ni kazi nzuri, lakini wengine wamekuwa wakisema kuwa ni kazi ambayo ni mbaya, ni kuwa ameimba vibaya katika ngoma hiyo. Sasa leo nina vitu kadhaa ambao ninaweza nikakuletea hapa ambao vinamhusu Tanasha Donna na mpenzi wake DiamondPlatnumz. Kwanza, DiamondPlatnumz ni mwanamuziki ambaye amepita na wasichana wengi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Tukimzungumzia, alipita na kina Penny, Zari, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na Official Linny pia. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini DiamondPlatnumz alipita na wasichana hawa isitoshe kama wanne hivi. Baada ya kuachana nao waliendelea kuwa na mishe zao zingine ambazo mpaka sasa hivi wanaendelea na harakati zao zingine. Ikumbuke kuwa sasa hivi DiamondPlatnumz anamsapoti sana Tanasha Donna katika upande wa mziki, yani mziki ambao anafanya, na aliwahi kusikika siku moja akiongea kuwa anamsapoti Tanasha kwa kitu kile ambacho anakipenda, kwa sababu ipo siku wanaweza labda wakatengana katika mahusiano yao na ikawa tena ikaja kuwa vitu ambavyo Tanasha alikuwa akitamani kuvifanya vikawa Diamond hajavitimiza, yani hajampa nafasi. Kwa hiyo ni vizuri kumsapoti kwa kila kitu ambacho anakifanya, ili mradi hata akitengana asiwe na kitu cha kujutia kuwa DiamondPlatnumz hajamsapoti. Sasa issue nyingine ambayo nataka kuongea hapa ni kwamba ukumbuke kuwa Zari ambaye ni mzazi mwenzie na DiamondPlatnumz, naye pia inavyojulikana kuwa ni mwanamuziki. Wengi tunamjua kuwa kwenye ujasiriamali na biashara ambazo anazifanya, lakini Zari ametokea kwenye mziki, ni mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya vizuri miaka ya nyuma nchini Uganda. Lakini swali ni kwamba kwa nini DiamondPlatnumz hajataka kumsapoti Zari katika mziki au hakupenda kumshawishi Zari mradi aweze kukaa kwenye kari yake ya mziki? Unaweza ukaona hapo, lakini sasa hivi tunamuona anamsapoti kwa asilimia zote Tanasha Donna. Lakini issue nyingine ni kwamba baada ya DiamondPlatnumz kuachana na Zari kutokana na issue ambazo ziliendelea kuwa ni ya Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto naye pia akaja akaonekana kama naye ameingia kwenye mziki hivi. Sasa hivi tunamuona Hamisa Mobetto anaimba. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Hamisa Mobetto naye ameamua kuingia kwenye mziki. Mziki kuna nini? Lakini pia baada ya Hamisa Mobetto kuachana na DiamondPlatnumz, Diamond tuliona alikimbilia kwa mwanadada ambaye anaitwa Official Linny. Lakini Official Linny naye sasa hivi pia tunamuona kwenye mziki. Unaweza ukajiuliza labda DiamondPlatnumz inakuwa kuna vitu gani vinaendelea kati yeye na ma ex zake. Tumeona Hamisa Mobetto, Official Linny baada ya kuachana nao wakaingia kwenye mziki. Lakini hata sasa hivi Tanasha Donna tunamuona naye sasa hivi anafanya mziki. Kuna nini kati ya mapenzi ambayo huwa anapitia DiamondPlatnumz na ma ex wake? Sasa issue ni kwamba ngoma mpya ambayo ameitoa Tanasha Donna imekuwa ni nyimbo ambayo imeleta vitu vingi sana mitaani. Wengine wakiifananisha na nyimbo ambazo anaimba Hamisa Mobetto, wanaanza kuweka pale kwa nyimbo ya Tanasha Donna na nyimbo ya Hamisa Mobetto ipi kali, ipi nyimbo kubwa. Wengine wakitoa komenti zao nyingi kuwa ngoma ya Tanasha Donna na Mbosso ni kali, wengine wakisema kuwa nyimbo ambayo aliimba Hamisa Mobetto na Christian Bella ni ngoma kali. Sasa kama unavyoona na mishe nyingine ambazo huwa zinaendelea kuwa vitu vinaendelea kuwa Tanasha Donna na Mbosso kwenye nyimbo yao ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi iko namba 2 on trending. Nyimbo ambayo imezungumzia vitu vingi sana, lakini vitu vingi, vingi sana vilivyozungumzia humo ni vitu ambavyo vinahusu mapenzi. Hivi ulishawahi kujiuliza labda kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa ukikiaminia kwa asilimia zote, lakini anatokea mtu kukwambia kuwa kile kitu ambacho unakifanya kuwa ni kibaya? Ulishawahi kufanya kitu kama hichi afu ukapata komenti hizo? Na vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba mashabiki wa Hamisa Mobetto na mashabiki wa Tanasha Donna wameingia katika mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu akitetea upande wake. Mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema kuwa nyimbo ya Tanasha ni nyimbo mbaya sana, yani hawajaielewa hata kidogo. Lakini na mashabiki wa Tanasha wanasema kuwa Hamisa Mobeto haujui hata kidogo kuimba. Yaani nyimbo zako ambazo unakuwa unatoa ni nyimbo mbovu sana, nyimbo mbaya sana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza katuachia komenti yako hapo chini, tupe neno lako moja kwa hawa watu wawili ambao sasa hivi wameingia katika music na wote walikuwa ni maex wa Diamond Platnumz na wote ni wazazi wamezaa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobeto na Tanasha Donna. Unaweza kutuambia hapa labda nani ambao unaona kwa upande wako ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, nani ambaye anakushawishi sana katika uimbaji wake na lifestyle yake, na nani ambaye ameivamia game ya mziki ambayo game sifa ni yake kabisa. Tuachie komenti yako hapo chini, kisha tutaipitia, mradi tuweze kushare wote tuweze kwenda sawa. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi the Don. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. I love you.